Okay, huyu anauliza swali anasema, Dokta, naomba unisaidie namna ya kuweza kumwandaa mwanaume na kuifinyia ndani. Namna ya kuweza kumwandaa mwanaume na kuifinyia ndani. Karibu ndugu mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza unatazama channel hii, kwa majina naitwa Dr. Kuboja, ni bingwa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano kiujumla. Siku ya leo nimepata swali zuri sana kutoka kwa huyu dada ambaye anatamani kujifunza namna ya kuweza kumwandaa mwanaume, lakini pia sio tu kumwandaa mwanaume, anataka ajifunze namna ya kuweza kuifinyia ndani. Kuifinyia ndani maana yake ni nini? Kuifinyia ndani ni ile hali ambayo mwanamke anafinya uume wa mwanaume au mwanamke anabana uume wa mwanaume wakati wanashiriki tendo la ndoa. Hiyo ndio maana halisi ya kuweza kuifinyia ndani. Lakini pia sehemu ya pili ambayo ameuliza, anasema ni namna ya kuweza kumwandaa mwanaume. Mwanaume ana maeneo 9 katika mwili wake. Ni lazima ujifunze namna ya kuweza kumwandaa mwanaume huyu hatua kwa hatua. Sasa Dr. Kuboja nina video maalum ambazo zitakazo kuonyesha jinsi ya kuweza kumwandaa mwanaume, jinsi ya kuweza kumwandaa mwanaume hatua kwa hatua, lakini pia jinsi ya kuweza kushughulika na yale maeneo 9 ambayo yapo katika mwili wa mwanaume. Moja ya kitu kubwa sana ambacho wanawake wengi hawakijui ni kwamba hawajui kwamba mwanaume naye anaandaliwa kabla ya tendo la ndoa. Ni moja ya kitu kikubwa sana ambacho wanawake wengi hawakifahamu na wanafikiri kwamba ni wenyewe tu ambao wanaotakiwa kuweza kuandaliwa, which is not true. Mwanaume naye anatakiwa kuandaliwa kama ambavyo wewe mwanamke unaandaliwa, hata mwanamume naye anatakiwa kuweza kuandaliwa. Kwa hiyo mwanaume ana maeneo 9 katika mwili wake. Lazima ujifunze namna gani ya kuweza kuyashughulikia ya maeneo, namna gani ya kuweza kumwandaa kwa kila eneo, kama ni katika chuchu zake, kama ni katika sehemu zake zingine za mwili, kama ni katika uume wake au mboo yake, ujue namna gani ya kuweza kucheza nayo vizuri. Kwa hiyo hatua pili, hata jinsi ya kuweza kufinya uume wa mwanaume ama kufinyia uume wa mwanaume ndani ya uke. Katika video hizi kuna vipengele vyake pia. Utajifunza namna ya kuweza kuifinyia ndani uume wa mume wako na uume wako akapagawa na kuweza kukoroma kama ng'ombe. Kwa hiyo dada ambaye umeuliza hili swali, nina video maalum. Hizi ni video ambazo naweza nikakutumia kwa njia ya Telegram au nikakutumia kwa WhatsApp. Wale ambao Telegram inawasumbua, inabidi uweze ku download VPN, utumie network ya VPN, usitumie network yetu ya kawaida ya hapa Tanzania. Bila VPN huwezi ukadownload Telegram. Kwa hiyo hakikisha kama unataka kuweza kutumia Telegram au ulikuwa unatumia Telegram ilikuwa inakusumbua, download VPN alafu weka VPN yako on, download upya Telegram yako. Baada ya hapo ni cheki niweze kutumia kwa njia ya Telegram. Ukiona inakusumbua, basi naweza nikakutumia kwa njia ya WhatsApp. Gharama ya hizi video ni shilingi 10,000. Tafadhali situmi hizi video bure. Usiniambie dokta, nimeona video yako YouTube nitumie video. Hapana. Gharama ya hizi video ni shilingi 10,000. Kwa hiyo unapokuja inbox, unapokuja WhatsApp, hakikisha unakuja na utaratibu maalum. Niombe nikupatie namba ya malipo. Namba ya malipo ni hii hapa, ambayo pia ni namba ambayo ipo WhatsApp, 0765493645. Naomba nirudie, 0765493645. Namba hiyo pia inapatikana WhatsApp. Kwa hiyo ukinitafuta WhatsApp, njoo WhatsApp moja kwa moja, toa maelekezo kwamba dokta, nimeona video yako, nataka nijifunze namna ya kuweza kumwandaa mwanaume, lakini pia nataka nijifunze namna ya kuweza kuifinyia ama kufinyia uume ndani. Baada ya hapo utalipia kupitia hiyo namba. Hiyo namba ukilipia inaitwa jina la Joseph Tumaini Kuboja. Baada ya kuwa umeshalipia, moja kwa moja utanicheki WhatsApp, unaweza ukanipigia moja kwa moja kuniambia dokta, nimefanya malipo, namba ya wakala ni hii au namba yangu ya simu, jina limekuja hilo. Nikiona muamala wako nitakutumia video moja kwa moja. Dr. Kuboja, suluhisho la mahusiano yako. Nikutakie siku njema na Mungu akubariki.